Mtu na kamera yake nzuri.
Miwa imeonekana. Hata nusu haijafika.
Okay.
I see. Yeah. Thank you guys. So that was a challenge. Ilikuwa challenge ya kumaliza lita 1.5 pa kunywa mara moja. But actually sijawahi kuweza kumaliza lita 1.5 kwa mara moja. Na kunywa at least nusu ya lita 1.5, angalau na kunywa nusu nusu mara tatu, au nikiweza sana na kunywa mara mbili. So hiyo ni trick ambayo huwa naitumia mimi kusaidia kuwa na mkojo msafi, one. Mbili, inasaidia kwa sababu kunywa maji kwa mkupuo kuna kusaidia unakojoa kwa mkupuo, kwa hiyo unakuwa hukojoi mara kwa mara kila saa. Kwa hiyo hiyo ni trick ambayo nilizungumzia nadhani kwenye maandishi. Hii ni trick ambayo nilizungumzia siku fulani kwenye Instagram niliandika, so I thought nifanye na video ili kwa ambaye hakuweza kusoma basi aweze kusikia. So kwa watu ambao ni watumiaji wa diapers, maji ni kitu cha kwanza ambacho unakiavoid. Utamani kabisa kunywa maji kwa sababu unajua maji yanakuaibisha, yatakufanya ushindwe kwenda mahali na nini na nini. Na pia maji ni hapo hapo unashauriwa kwamba kunywa maji kwa sababu unahitaji maji mengi, inakusaidia usipate UTI, lakini hapo hapo unaogopa kunywa maji mengi kwa sababu yanakuadhirisha. Lakini mimi ndo maana nimekupa hii tip, ukitaka kunywa maji mengi na yasikusumbue kwenye siku yako, yanywe kwa mkupuo.
Kama unakunywa moja au moja na nusu, yani kwa mkupuo mmoja. Ukianza mpaka unamaliza ndani ya nusu saa, no, ndani ya dakika 15 umeshamaliza lita 1.5. Na ukisha kunywa inabidi sasa ukae tayari, kwa sababu kama yalivyoingia yote yatatoka. Kwa hiyo hakikisha kama unaenda mahali, jipe kama masaa 3 hivi ya kufanya hiyo procedure, kunywa maji na kuyasubiri yatoke yote. Baada ya hapo hayatatoka tena mpaka angalau masaa 6 hivi, na hata yakitoka yanakuwa ni mkojo msafi, yani msafi sana, na hautaleta harufu yoyote na wala hautajisikia vibaya hata ukitoka mbele za watu. So yeah guys, that's the tip for today. See you next time. Kama una swali lolote, just comment kwenye comment section below. Kama kuna lolote unataka kujua, tell me. Bye guys, I love you.